Ni muda sasa umepita tangu tumesikia kwamba wasanii wanaibiana nyimbo na nyimbo zenyewe ambazo wanaiba, unakuta msanii mkubwa anaiba nyimbo ya msanii chipukizi. Sasa leo kwenye ENEWZ, Baraka The Prince tena ameukwaa, ametoa tena boko sa.
Yes, of course, kuna msanii anaitwa Yakuti ambaye yeye analalamika kwamba alifanya rekodi na Baraka the Prince chini ya Bob Maneck pale AM RecordS, na baadaye Baraka the Prince alichukua kazi hiyo akaenda akafanya studio nyingine na akaitoa, na ndo kazi yake mpya.
Oh yeah?
Of course, Yakuti anasema ni kitu ambacho kilimshangaza sana ukizingatia kwamba hii ilikuwa ni kolabo yake na Baraka the Prince na pia ni ngoma ambayo alikuwa anategemea imtoe. Hii sio mara ya kwanza unasikia kesi kama hii kwamba msanii ambaye anachipukia anaingia studio na msanii mkubwa ambaye ameshatoka na wanafanya kazi, na baadaye huyo msanii mkubwa anaipenda hiyo kazi na kuamua kwenda kuifanya yeye mwenyewe.
Anaichukua.
Anyway, tumezungumza na Yakuti kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Mimi naomba Baraka ubadilike, na kwa pia sidhani kama mwaka huu utaumaliza vizuri. Badilika sana. Bila
Sawa sawa, Baraka anatakiwa ubadilike kwa maana kwamba umemsamehe au?
hapana, siwezi kumsamehe kwa kutokana yeye ndo aniambie mimi nisamehe ndugu yangu. Baraka mdogo sana kwanza, hata nifikii mimi. Atakiwa anipe heshima kama ndugu yake. Mimi nilimpenda sana na nilimthamini sana, lakini matokeo yake alikuja kufanya ni ujinga mtupu. Sikutegemea kama angefanya ujinga kama huu. Yaani sikutegemea sana.
Tunazungumzia juu ya Baraka kuchukua au kutumia wimbo wako bila idhini yako, ni kwamba ameiba haki zako. Pengine labda alishiriki kwa namna moja nyingine kukamilisha wimbo, akaona ngoja niuchukue tu kwa sababu mimi nimekamilisha wimbo wako wewe.
Aliona nzuri. Maana kitu cha kwanza tulifanya nyimbo moja ya kwanza. Akanambia nyimbo hii bwana siwezi kukupa, wacha nimpe mke wangu Nandi. Nani itwaje?
Naji.
Naji. Akampa Naji, nikamwambia poa, si mkewe, no problem. Basi akatengeneza ya pili, akanambia hii ndo nitakugeia wewe. Basi ile nyimbo kutengeneza, mara akaiposti katika Instagram, nikashtuka sana, lakini nikaona haitakuwa tatizo. Basi kwenda huku na huku, tukamaliza nyimbo ile ikakaa sawa. Akanambia nyimbo nzuri, maana kidogo mimi natoka na kwa Bobo amwambia nyimbo nzuri sana, naomba unigeie hii nyimbo nisikilize kwenye gari. Bobo akamwambia sawa, chukua nyimbo hii sikiliza kwenye gari, lakini angalia huyu ni ndugu yetu, tunatakiwa tumsaidie afike mbali. Kwa kiwango nilichompa cha pesa ni kikubwa sana, ili mradi tuweze kufika sehemu. Huwezi kufanya kazi mimi na wewe pasipo kukulipa. Lazima nikulipe kazi yako, niheshimu maamuzi yako, lakini anachofanya mimi haniheshimu, ananichukulia sijui kama vipi. Kitendo kile kimeniuma sana. Sikutegemea katika maisha yangu kama angefanya vile. Abadilike, abadilike, la sivyo mwaka huu hawezi kuendelea zaidi ya mwaka mwingine.
Ameiba mashairi tu au hadi jina la wimbo?
Vitu vyote kaiba, hakubadilisha kitu hata kimoja. Zaidi ya mwisho tu kumalizia kulalamika, lakini hakuna kitu alichokibadilisha. Nyimbo inaitwa Unadunda na yeye kaichukua nyimbo, jina la nyimbo akaweka hilo hilo Unadunda. Ndio.
Pengine sasa kwa wasanii wakubwa kama hawa ambao wanawadhulumu wasanii ambao wanajaribu kutoka na kujitetea kwenye maisha yao, wewe unawachukuliaje? Unaonaje wasanii kama hawa, na kama wapo unahitaji hatua gani za kisheria zichukuliwe dhidi yao, kwa sababu wamekuwa wakwamishwaji wa vipaji vipi ambavyo vinajaribu kuchipukia pia?
Kwa watu wapo wasanii kama hao wanaofanya vitu kama hivyo, mimi naomba waache, kwa sababu inawaletea jina mbaya, inawaletea heshima mbaya. Kikubwa tu waweze kuwasaidia wenzao ili wafike. Hakuna mtu alioanza anajua, kila mtu kaanzia chini. Mbuyu wenyewe ulianza na hata mdogo kidogo kidogo mpaka umekuwa shina hilo kung'oa na kupata. Lakini ulivyokuwa mdogo unaweza ukavuta tu ukachomoa. Lakini wabadilike, wasiwe kama hivyo. Kama mtu hutaki kumsaidia mtu tu mwambie sitaki, lakini usio unamsaidia kwa shingo upande au kwa roho mbaya. Mungu hapendi. Kama sisi binadamu tungekuwa hivyo wote, hakuna mtu angekuwa kasikika sasa hivi. Wote tungekuwa tuko chini.